Kaka, situpige hii simu bwana, ama tumtafute Bahati, Bahati tena.
Twende nalo. Tumtafute mtoto mama.
It's that time. Celebrity Hot Seat.
Bahati Kenya.
Kevin.
To Kevin by the way, huyu mchizi eh?
Yebo.
Cha tuone kama atachukua simu.
The number you have called is currently busy. Please try again later.
Tunampigia na yeye anatupigia.
Nambari uliyopiga inatumika kwa sasa.
Kwani ameambiwa na nani kwa tunamtafuta?
Tafadhali jaribu tena baadaye.
Hii ni harakati ya kukwepa hii.
Airtel, jambo.
Hii ni kukwepa.
Hawezi kwepa.
Zote zinatumika kwa sasa.
Bahati hawezi kwepa.
Tafadhali jaribu tena baadaye.
Haizi kwepa.
Hawezi kwepa.
Ai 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 ai.
Piga hiyo simu.
Wacha tupige simu tena.
Bahati hawezi kwepa. My brother Abu Mwacharo pale maeneo ya Mombasani yuko ndani. Thank you so much for tuning in. Wakati tukitafuta Bahati, Bahati tena. Jamani, pale ulipo unaipataje Maisha Jioni kwenye 22277 Facebook, Twitter na Instagram @Mbaruk Mwalimu, @Billy Mia, @Radio Maisha, hashtag Billy na Mbaruk.
Number you're trying to reach is currently busy. Please hold or call back later. Safaricom is for you.
Bahati, unaongea na nani jamani?
Ama anaongea na Diana.
Ni wewe umesema, sio mimi, sipendi fitina.
Inakuwaje Bahati?
Poa sana, poa.
Billy Mia hapa hivi, Mbaruk Mwalimu kutoka Radio Zaidi ya Radio, uko fiti lakini?
Niko poa sana. Ako wapi mwalimu?
Niko hapa ndugu yangu, umekuwa slippery siku hizi, kwani umeanza kupanda mandizi?
Unajua naogopa simu. Unapiga hivi unashika simu unasikia ni blogger. Ati amesikia rumors. Unashangaa rumors tena, najibu rumors zote Kenya.
Yaani Kevin, mimi naweza kupigia simu ukose kupokea simu yangu, si ndio?
Simu yako nayo nimesave. Alafu unajua vile unaitwa mwalimu unaanza kufikiria huyu ndio ule wa Radio Maisha ama huyu ndio ule wa high school.
Kaka, wewe endelea kutembea tu na miss call zangu, hii Nairobi ni sawa.
Uko aje bro?
Mimi niko fiti sana. Kakangu uko katika kitengo cha Celebrity Hot Seat. And we are about to ask you very uncomfortable questions. Are you game, bro?
Ai, ai, ai. Ehe.
Uko
Unajua niko na mke wangu hapa kando, kwa hivyo usijaribu ku.
Kwanza yeye ndio next week tunashuka naye jumla jumla.
Ehe.
Question number 1, Bahati.
Yes.
Have you ever started a rumor?
Hiyo bado sijafanya, lakini naona nianze kufanya.
Eish. Question number 2, Bahati.
Yes.
Ukiambiwa choose between gospel music ama Diana,
Wewe niambia ni bibi yangu tu. Huyo ni mke wangu, naenda na mke wangu. Unajua gospel music sio Yesu ndugu yangu. Yesu namchagua, yani huyo ako kwa moyo wangu, lakini hapa duniani Diana kila siku.
alikupatia nini jamani huyu mtoto wa kike?
Sasa unataka niseme hiyo onea ndugu yangu?
Usiwahi ogopa ndugu yangu, hii ni Maisha Jioni, tunaweka kila kitu paruanja.
Hapa ni Celebrity Hot Seat, tunaogopa nini?
Ehe.
Alikupa nini ama anakupea nini?
Wewe angalia, wewe unaona watoto warembo.
Ehe.
Ndio huyo mimi nimeanza kuongeza weight. What else?
Ehe.
Kwa mpigo.
Inategemea hiyo weight inaongezwa mahali gani.
Question number 3, Bahati. Ni tabia gani ya Diana ambayo inakuchukiza lakini huwezi sema? Katabia kamoja tu.
Sasa si nikishasema atakuwa nimesema.
Lakini sasa si uiseme, ambaye yani wewe unamwambia kila siku. Kila siku unamwambia lakini anarudia tu. Kila siku anarudia tu.
Yaani anakasirika haraka sana.
Yaani ni haraka ukasirika. Hata ukipostiwa na demu ashakasirika.
Hiyo bado hajakasirika, lakini msimfanye akasirike, msilete hiyo.
Bahati, nimekujua kwa muda mrefu kwamba wewe ni msanii wa Injili.
Yes.
Niambie Yeremia 29:11 inasemaje?
29:11.
Ehe.
Ndio.
Thus says the Lord. Mbona unataka, for I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to give you a future and a bright hope. Plans to make you prosperous and not to harm you.
Asha Google.
Yaani unasema nimeangalia Google haraka hivyo.
Si Diana yuko kando yako na yeye anakuservice kila kitu bwana.
Ai, hapana, si hadi Biblia.
Sawa basi tupatie John 3:16.
Biblia mtu anajisomea. John 3:16.
Ndio.
For God so loved the world.
Ehe.
Ehe.
Mbona mwanangu unaniuliza maswali? Hizo ni maswali unafaa uliza hawa wasanii wa gospel, hawa wasanii wenye wanajifanya wa gospel na hawana neno. Yaani John 3:16 mwanangu, si weke kitu kizito cha revelation.
Swali la mwisho kaka, swali la mwisho. Na hii ndio kila. Kaka, leo hii uambiwe uchague uzaliwe Willy Paul ama uzaliwe Ringtone, utachagua kuzaliwa nani na kwa nini?
Twende.
Gun point, gun point.
Willy Paul kila siku.
Eh?
Inabidi nizaliwe Willy Paul tu.
Willy Paul kwa nini?
Kwa nini?
Hakuna tu, yani ni kijana mdogo anajituma,
Ehe.
Aha.
hawana upuzi mwingi, lakini
Kwa hiyo unasema Apoko ako na upuzi mwingi.
Unaweka maneno kwa mdomo wa Bahati.
huyo wacha nisiongele. Unajua ni mtu mzee ambaye hajakubali umri wake. Basi bye, tutaongea wewe.
Shukran sana Bahati.
Lakini kwa hao wawili wacha nichague Willy.
Kwa mpigo.
Kwa hiyo tungoje kolabo ya wewe na Willy. Tungoje kolabo.
Unajua sasa hivi mimi ndio msanii number 1 Kenya. Sijui kama anaweza akanilipa pesa ambayo nalipa kufanya collab.
Na Ringtone alisema alikulipia video moja, mbona umemkataa jamani?
Sasa atakuwaje alinilipia video moja na nimpite hivyo?
Thank you so much, Bahati, for talking to us on Celebrity Hot Seat, bro.
Asante.
Maisha Jioni, Celebrity Hot Seat.